Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia utashare na kucomment. Baada ya update hii ni kwamba Diamond Platnumz yuko na tetesi ya kutoka na mwanadada kutokea pale nchini Rwanda ambayo inasemekana kwamba ni presenter kutokea kule Rwanda. Sasa habari hii bwana nimeweza kuipata kutokea kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, ambapo inaonekana Diamond pamoja na huyu dada ni kwamba wanaonekana katika pozi fulani. Sasa basi, katika tetesi zinazofanya Tanasha Donna Oketch kuweza kufanya vitu ambavyo wengine wanasema kwamba ni surgery, si upasuaji, kwenda kule Uturuki na kwenda kufanya vitu ambavyo vinafanya awe na shape nzuri. Anyway, hatujajua nini sababu, lakini ni kwamba inasemekana kwamba Diamond anatoka na Mutesi Jolly ambaye ni Miss Rwanda 2016. Kama ujuavyo ni kwamba Simba aliwahi kutoka na mwanadada Wema Isaac Sepetu ambaye alikuwa ni Miss Tanzania 2006, na alitoka pia na mlimbwende mwingine ambaye kwa jina la Jokate Mwegelo ambaye sasa hivi ni mheshimiwa, lakini pia Diamond ni msanii ambaye kiukweli amepita na hao wote kwa wakati mmoja. Sasa basi, mmoja akasema kwamba Miss Rwanda 2016 amesema class if mama mdogo it's cool but she staying is too professional, kwamba amesimama kiprofessional. Mwingine my thought too, you can easily tell it's business. Mwingine sema she is too tall for our beloved papa, how will chew each other and at distance ni ile ile. Mwingine very soon copycat will start putting her mouth. Mwingine sema beautiful couple, yani hawa ni team Zari wanasema kwamba ni beautiful couple. Mwingine sema someone say Rayvanny has been training that Diamond will soon come up with own kiki. Papa papa enjoy you can do you. Na mwingine sema kwamba she is Mrs. Rwanda. Mwingine sema why does he look like he want to run away, but anyway it's over, it's love after all. Na mwingine anasema kwamba ni mapenzi, amna kitu kimesema this woman from Afghanistan kwamba anatokea kule Afghanistan. Mwingine anasema kwamba kama kana moto vile ila ni picha tu, hawa ni timu Zari. Mwingine sema we need more drama, the way Papa is playing good boy. Mwingine sema I think new representer, akimaanisha kabisa kwamba anafikiria kwamba atakuwa ni presenter mpya pale Wasafi. Mwingine sema kwamba Mutesi Jolly Miss Rwanda miaka ya nyuma. Mwingine anasema kwamba new drama perfect mama mdogo, wakimuita kabisa kwamba yeye ni mama mdogo. Sasa pengine inawezekana hizi tetesi zingine za Tanasha Donna Oketch zinamfanya kufanya vile kwa sababu anaona Diamond ana hang out na watu kama hawa. Ngoja tuendelee na comment. Imesema hata uniwekee nani kwangu bado Mami T hodari, akimaanisha bado Zari ni hatari. Mwingine sema kwamba alikuwa anaitwa Mutesi Jolly from Rwanda, alikuwa huko TZ kupresent vitu. Alikuwa na present vitu fulani fulani, na hata ukiangalia aliweza kuposti picha hii, sio picha ya zamani sana, ya kipindi cha karibuni, ambapo aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram huyu mwanadada na kusema kwamba this afternoon we paid courtesy visit to the office of the international singer and CEO of WCB Wasafi Diamond Platnumz to discuss a partnership for Miss East Africa 2021. Thanks for granting us audience. Looking forward to a greater partnerships. Maana yake ni kwamba alikuwa katika mazungumzo na Diamond, yani CEO, yani bosi wa Wasafi, na waweze kudiscuss ni jinsi gani ya kuweza kuzungumzia mambo ya Miss Afrika Mashariki, yani ukanda wa Afrika Mashariki, Miss 2021. Thanks for granting us audience, looking forward to greater partnership. Maana kwamba kwa kuweza kuwatafutia watu na mtu kama as you know kwamba Diamond ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana na anaongoza kwa followers wengi sana. Na sasa mwingine akasema hapa kwamba ushaliwa tayari. Mwingine sema and I'm here for it. Mwingine akasema kwamba tulianza Tanzania tukaja Uganda tukaenda Kenya, sasa Rwanda, tunakuja si East Africa. So East Africa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anamaanisha kwamba aliweza kutembea na Tanasha Donna Oketch, Zari na Hamisa Mobetto kutokea hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi anataka kwenda kule Rwanda. Haya, mwingine anasema kwamba akasema mbuzi kafia kwa muuza supu sema imeisha hiyo. Mwingine akasema bwa mbele Diamond ya ni Kirwanda. Mwingine anasema kwamba hey, wow, nice to see you Mrs, but be careful with him. He's so bad man. Take care please. Kwamba kuwa makini sana na huyo mtu sio mtu mzuri. Haya, mwingine anasema kwamba Simba hichi ni Kirwanda jamani, siwezi kukisoma. Mwingine anasema kwamba hatari sana, mambo ni moto hapa kwa kweli siwezi kukiongea kwa sababu watu wengine hawawezi kunielewa, labda kingekuwa ni Kiingereza, lakini inavyoonekana kabisa kwamba hawa ni mashabiki wa huyu dada na walikuwa wanaongea hapa Kinyarwanda, lakini sasa inasemekana kwamba huyu ndio new couple. Kuna kipindi ambacho Diamond alisema kwamba sasa hivi inawezekana kuna dada mwingine kutoka hapa East Africa atakuwa naye kimahusiano, na inawezekana kabisa kwamba kuna lolote jambo ambalo kiukweli mambo ni moto. Na kingine ni kwamba Diamond anataka kuhakikisha kabisa kwamba hapa East Africa ana familia kubwa, na tunaona pale NJ kutoka pale 254 Kenya, tunamwona Dylan kutoka pale 255 Tanzania, tunamwona Nilan kutoka pale Uganda pamoja na Tifa, lakini pia sasa hivi anaelekea pale Rwanda. Sasa haijajulikana kwamba je, ni kweli wanatoka kimahusiano, lakini kwa the way ambavyo wanaonekana ni jinsi ambavyo inaashiria kabisa kwamba Diamond sio masihara, huyo mtoto inawezekana akawa anatoka naye. Sasa inawezekana kabisa kwamba kwa vyovyote vile Diamond akirudi kule 254 kuweza kuongea na Tanasha Donna Oketch anakutana na vikwazo kama hivyo kwamba inakuwaje sasa unatoka na Mutesi Jolly na unasema kwamba unanihitaji, inakuwaje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vinatia mashaka sana katika penzi ambalo lilikuwa linaenda vizuri kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch. Lakini pia mambo yanazidi kuwa mengi na taarifa nitakuwa nakuletea hapa, lakini kama itakuwa ni tetesi basi, lakini mimi nimeamua kukuletea habari. Kwa hiyo cha msingi tu ni kucomment hapo chini. Je, Diamond pamoja na huyu mwanadada kutokea pale nchini Rwanda wanaendana au wamezingua? Yani au Diamond amezingua hapa au atafute mtu mwingine, lakini wengi wanasema kwamba she's so beautiful na pia anaendana kidogo na Diamond. Nisiwe na maneno mengi sana, tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na.